Wananchi wa Arusha, naomba kila mmoja anyoshe mkono namna hii. Na angalia, sio nyosha mkono ni mchawi. Dr. Samia Suluhu Hassan hoye! Dr. Samia Suluhu Hassan hoye! Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi hoye! Paul Christian Makonda hoye! CCM juu! Wananchi wote wa Arusha juu! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Comrade Balozi Emmanuel Nchimbi, mgombea mwenza wa nafasi ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoka chama chetu cha Mapinduzi wa CCM wa mkoa, ndugu wajumbe wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa, mzee wetu waziri mkuu mstaafu Frederick Sumaye, ndugu viongozi, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Arusha hoye! Mheshimiwa Rasmi, mimi nimepewa nafasi ya kutoa salamu na watu wa Arusha ninawajua kwa sababu na mimi mwenyewe ni mkazi wa Arusha. Nataka kusema kwenu watu wa Arusha mambo machache sana, na hasa kwa sababu tunafahamiana. Jambo la kwanza, tarehe 29 Oktoba tunakwenda kuungana na Watanzania kufanya kazi moja, kuichagulia nchi hii inaitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kiongozi atakayechukua nafasi ya urais wa nchi na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano. Kwa hiyo mgombea urais na mgombea mwenza. Nataka niwaambieni, wanaofika mahali pa kufikiria nani awe rais, nani awe mgombea mwenza, nani awe mbunge, nani awe diwani, kuna vigezo kwa kila ngazi. Kwa nafasi ya urais wa nchi, hasa nchi inayoitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, unapofikiria kumchagua rais, lazima ujue kwamba nchi inayoitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni matokeo ya muungano wa nchi mbili huru, Jamhuri ya Tanganyika na Jamhuri ya Zanzibar. Nchi hii hakuna mwingine anayejua muungano huo, hakuna mwingine anayejua historia hiyo, hakuna mwingine aliyethibitisha kwa vitendo kwamba atakwenda kuulinda muungano huo, atakwenda kuendeleza na kulinda uhuru ulioasisiwa na vyama vya TANU na Afro Shirazi Party isipokuwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Wangapi mnakubaliana na mimi katika hilo? Piga makofi kwa Dr. Samia. Lakini la pili, sisi watu wa kaskazini na watu wa Arusha tunakwenda kumchagua mgombea urais ambaye tuna matarajio naye. Mji wetu wa Arusha kwa kipindi cha urais wa Dr. Samia Suluhu Hassan umechangamka. Biashara ya utalii imechangamsha mji. Shughuli zote za mzunguko wa fedha sasa ni afadhali katika kipindi cha Dr. Samia kuliko kipindi chochote kule nyuma tulikotoka. Lakini huyu ni rais ambaye ameshika nafasi ya kuchupia. Kabla hajawa rais alikuwa makamu wa rais. Kabla ya kuwa makamu wa rais alikuwa waziri. Kabla ya kuwa waziri alikuwa kiongozi katika nafasi zingine za ngazi za msingi. Vivyo hivyo na mgombea mwenza Dr. Emmanuel Nchimbi, kabla hajawa mgombea urais, mgombea mwenza, amekuwa katibu mkuu wa CCM, amekuwa balozi wetu nje, amekuwa waziri, amekuwa naibu waziri, amekuwa mwenyekiti wa umoja wa vijana wa CCM Tanzania, amekuwa mkuu wa wilaya, amekuwa kiongozi wa chipukizi na sekondari. Nataka niwaambieni, Dr. Emmanuel Nchimbi hakuchupia, ameanzia akakata tiketi stendi na akapanda basi alilolitaka akijua anakwenda wapi. Mpigeni makofi Dr. Emmanuel Nchimbi. Lakini zaidi ya yote, kama kuna kipindi vijana wasomi walipata ajira ndani ya umoja wa vijana ni kipindi cha mwenyekiti wa Dr. Emmanuel Nchimbi. Matokeo yake leo wengine ni wakuu wa mikoa hapa. Makala aliyoko hapa ni kazi ya Emmanuel Nchimbi. Mimi Christopher Ole Sendeka ni tunda la Emmanuel Nchimbi kwa kuteuliwa kuwa mkuu wa utawala. Paul Christian Makonda ni tunda la Emmanuel Nchimbi. Wote walioko Matoroka, hata katibu wa mkoa ni tunda la Emmanuel Nchimbi. Mwenyekiti wa vijana wa CCM wa wilaya tunda la Nchimbi. Na Melox Sokoine tunda la Nchimbi. Jukwaa kuu hili wote wamepitia kwenye mikono ya Dr. Emmanuel Nchimbi. Piga makofi kwa balozi Dr. Emmanuel Nchimbi. Lakini nataka niwaambieni, Hivyo ndivyo ilivyo kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Dr. Samia Suluhu Hassan amethibitisha mambo haya ambayo dunia nzima inayakiri. Kwanza, amekuwa mwanadiplomasia makini namba moja aliyeunganisha urafiki wa Tanzania na nchi zote za mabara yote duniani. Nenda bara lolote utakaloenda, Dr. jina la Samia Suluhu Hassan ni nyota inayong'aa na inayokubalika. Nenda Falme za Kiarabu, jina lake liko huko juu ya kilele. Nenda Marekani, jina la Samia liko kileleni. Nenda Asia, jina la Samia liko kileleni. Njoo Afrika, anzia nchi zinazotuzunguka, jina la Samia liko kileleni. Njoo kwa wakulima, kwa wafugaji, kwa wavuvi, kwa wafanyabiashara wadogo, kwa wafanyabiashara wakubwa, jina la Samia liko juu. Dr. Emmanuel Nchimbi, naomba nikuhakikishie jina la jambo moja. Hapa Arusha hakuna kiongozi aliyeweza kutupatia sisi chanjo za madawa ya mifugo, na hasa katika magonjwa yanayotutesa, ugonjwa wa ndorobo, trypanosomiasis, ugonjwa wa ndigana, anaplasmosis pamoja na East Coast Fever, kwa maana na magonjwa ambayo yanasumbua wafugaji katika eneo hili, ugonjwa wa mdomo na miguu, hakuna mwingine FMD ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Maeneo ya malisho ya mifugo, Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini Arusha, niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Mradi wa bilioni 500 wa maji ya Arusha, kazi ya nani? Kazi ya nani? Barabara zote za lami na mataa mjini, kazi ya nani? Lakini nataka niseme, siwezi kukaa bila kumsemea mdogo wangu Paul Makonda. Makonda namjua. Nimemfahamu Makonda akiwa anakwenda chuo kikuu. Akamaliza chuo kikuu, yuko kwenye mikono yetu. Ameajiriwa mmoja wa vijana ndani ya muda mfupi kapaa mkuu wa wilaya. Hajakaa muda mkuu wa mkoa. Hajakaa muda kale kabla huko akaletwa bunge la Afrika Mashariki, bunge la katiba. Makonda, wewe ulipokuwa bunge la katiba uliweka alama. Wewe ndio ulikuwa mbashiri wa kwanza tulipokuwa tunateta mimi na wewe kwamba nani atakuwa rais katika awamu inayokuja. Tukasema wote kama kuna mtu sahihi kuwa mgombea mwenza ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Si Mungu alikupa haya maoto hiyo ndoto kutoka wapi? Lakini ulichangia kwa kiwango cha kuweka rekodi. Kwa hiyo nataka niwaambieni, Makonda akienda bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haendi kuongeza akidi ya wabunge bungeni. Anakwenda kukalia kiti makalio yote mawili, hata kalia kiti upande mmoja, na sio kawaida ya Makonda. Popote anapopelekwa Makonda anaacha alama. Na mimi nataka niseme la mwisho kabisa. Mimi nilikuwa mbunge mpaka mwezi wa 8 juzi. Jina langu halikurudi. 95 jina langu halijarudi. 2000 jina langu halijarudi. 2005, 2010, 2015, 2020 jina langu limerudi. Hivi leo jina langu lisiporudi, jina lako halijarudi kwenye udiwani, jina lako halijarudi kwenye ubunge, nongo ya nini? Na aliyewahi kuwa mbunge amekuwa mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya, atakuwa amekuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya mkoa. Kama wewe ni diwani umekuwa mjumbe wa kamati ya siasa ya kata na umekuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya wilaya. Wangapi umewakata ulipokuwa mjumbe? Uliwakata wengi, ukawapitisha wengi. Sasa unavyokata jina la mwenzako, hiyo kuna siku zamu yako nayo inafika. CCM oye! Lakini la pili, kwani jina lako likikatwa sio unasubiri miaka 5? Mimi 2015 jina langu lirudi, nikashinda kura za maoni. Kwenda kwenye kura za wananchi, James Milliam mjomba wangu mdogo wangu akanigaragaza. Baada ya hapo wala sikwenda kukata rufaa, nimebaki CCM huko huko ndio niliponea, nikaingia kamati kuu, huko huko ndio nikaenda kuwa mkuu wa mkoa, nikapiga na bendera ya nchi, napiga wanyonge njooni kwangu, ufalme wa duniani ni wenu, na mimi nikapiga masaluti ya majeshi yote. Chini nani alikuwepo madarakani? Dr. Magufuli na Dr. Samia Suluhu Hassan. Nani kama CCM? Kwa hiyo hakuna sababu shehe kununa. Baki ndani ya chama hiki cha ukombozi, chama chenye jina. Mheshimiwa Dr. Nchimbi, ulipokuwa mwenyekiti wetu wa vijana, ulikuwa unatuma kwenye mikutano mingine ya vyama vya ukombozi tukashiriki. Wewe umetufanya wengine tukawa tunajua hata kuimba nyimbo za Frelimo. Umetufanya tukajua kuimba nyimbo za vyama vingine vya ukombozi ambavyo vimesaidiwa na nchi hii na CCM. Hivi leo tunapoona wewe leo ni mgombea mwenza, tunaona kwamba wewe sio mgombea mwenza tu kwa jina la Emmanuel Nchimbi. Ni kwamba jumuiya ya vijana wa CCM Tanzania inamtoa kiongozi atakayekuwa namba 2 katika uongozi wa nchi hii. Kwa hiyo yeyote aliyewahi kupita umoja wa vijana hana sababu ya kutembea kinyonge.
Tembeeni kifua mbele. Nchi inaongozwa na kada wa chama cha Afro Shirazi Party akiwa kiongozi wa umoja wa vijana Dr. Samia Suluhu Hassan. Nchi inaongozwa na atakuwa msaidizi wake Dr. Emmanuel Nchimbi, tunda la umoja wa vijana wa CCM. Nani kama CCM? La mwisho kupita yote, nchi hii tumeshikamana. Hakuna kabila, hakuna dini, hakuna rangi, hakuna eneo. Matunda ya muungano tunagawana bara na Zanzibar. Na mimi nataka niwaambieni, hakuna sababu ya kuchagua watu ambao vyama vyao vina mwelekeo wa makundi. Chagua chama ambacho kimewaunganisha Watanzania wote. Na mimi nataka niwaambie nyinyi Waislamu, shehe mmetufundisha sisi kabisa kwamba wale waliokuwa wanatembea na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anahubiri maneno ya Mwenyezi Mungu, kuna baadhi ya watu waligairi, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaambia, imeandikwa katika Qurani, lakum dinukum waliya dini, mimi na dini yangu na wewe na nini? CCM hoye! Na mapenzi ya CCM nyinyi wote mnajua. Wangapi mnajua mapenzi ya CCM yalivyo? Hebu nyosha mikono nyinyi ambao mna mapenzi na CCM. CCM hoye! Kupendwa bahati yangu si mzizi kutumia, achia njia napita, kwa yeye bahati huna, amependa umbo langu, nini kinachokuto. Baadaye niomba niishie hapo.